Lakini ukasema pia katika zile bati ukizisoma vizuri unakuta pameandikwa kwamba not for roofing, si ndio?
Geji 32.
Sasa 32. Sasa mimi niko kule kijijini, sio Tandahimba niseme hivyo, wataniwia radhi. Huko kijijini huko. Alafu sielewi lugha hiyo, not for roofing, si ndio? Yaani nitajuaje kwamba hichi hakikidhi ubora ambao unatakikana? Yaani kuna namna gani ya kunifanya mimi nielewe? Kwa sababu mfanyabiashara anataka kuuza ili biashara yake itoke. Na sio rahisi kuniambia unataka kuwezekea usitumie hii.
Ni sahihi kabisa. Ndio maana unajua katika maisha hakuna mtu anayejua kila kitu. Wakati unajenga lazima kuna fundi, kuna mtu mwingine atakusaidia. Kwa ni vizuri kupata taarifa sahihi, sehemu sahihi, ili ufanye uchaguzi sahihi.
Okay.
Unajua ni bidhaa ambayo huwa inasikitisha na unatamani kila mtu afanye kilicho sahihi.
Yeah.
Sio rahisi kila Mtanzania kujenga na kununua bati. Unajua kama bidhaa kama maji ya kunywa, unga, leo utanunua, kesho utanunua. Lakini bidhaa kama mabati ukijaliwa mara moja katika maisha yako, mara mbili, sio bidhaa ya kununua kila siku, lakini ni bidhaa ambayo niseme sensitive, sijui neno sahihi la Kiswahili. Kwa hiyo ni vizuri wakati unafikia hatua hiyo, pata taarifa sahihi.
Okay.
Unaweza ukawa wewe huelewi, lakini fundi wako akakusaidia, lakini na wauzaji watoe taarifa sahihi. Lakini pia tunahakikisha kwamba na wale wazalishaji weka taarifa sahihi kwenye, isije kawa ni ya geji ya 30 afu na amini ya geji 32 unaandika geji 30. Kwa hiyo na wenyewe watoe taarifa sahihi. Na niseme kwamba watu wanachukua hatua kubwa katika kufanya ufuatiliaji sokoni.
Okay.
Tunaendaga sokoni kama Mtanzania wa kawaida, saa ingine tunazinunua, tunazipima kwenye maabara zetu, alafu tunarejea kule tulikozitoa kuchukua hatua. Na wakati mwingine tunaenda tunafanya kaguzi, tunachukua hatua. Na tukichukua hatua huwa tunahakikisha basi yule muuzaji anatupa taarifa ya mzalishaji ili bidhaa ile irejeleshwe kwa mzalishaji, ili tuhakikishe kinachoenda sokoni kina ubora, na mzalishaji kusimamia azalishe kilicho bora, kwa sababu niseme tuko katikati, lazima tunataka viwanda viendelee, biashara ziendelee, biashara zikue.
Kwa mzalishaji.
Na unajua katika dira ya taifa ya miaka 25 ijayo tunasema 2050, tunasema uchumi ule endelevu 70% utatengenezwa na sekta binafsi. Sasa lazima tuziwezeshe na waelewe ili tufike kule.
Sawa, kingine nitamani kufahamu, mkurugenzi, ni bidhaa gani ambazo pengine zinaongoza ambazo zinakuwa hazina ule ubora unaotakikana, tunasema hivyo, ambazo pengine zinaingiza nchini au zimekuwa zikizalishwa hapa nchini, na ni hatua gani ambazo mmekuwa mkichukua?
Bidhaa ambazo niseme kwa kiwango kikubwa zina changamoto ni bidhaa za ujenzi, hususan bidhaa za chuma, hizo pamoja nondo na hizo hizi zile square pipes na hayo mabati, lakini na bidhaa za chakula na vipodozi.
Nondo, bati,
Hizo ndio bidhaa ambazo kwanza ndio bidhaa ambazo zinatoka sana, lakini ndio bidhaa ambazo watu wengi wanafanya biashara, na ndio bidhaa ambazo na sisi tunafanya kazi zetu, tunasema bidhaa ambazo korofi au bidhaa ambazo zinahitaji ufuatiliaji wa karibu, hizo ni moja ya bidhaa. Na bidhaa zingine hazina matumizi mbadala.
Okay.
Kwa mfano vipodozi na viambata sumu hamna mbadala, lazima uviteketeze. Lakini ukiviteketeza sio tu unafika kwako leo nimekuta hiki na hiki, tunakitoa, tutakuelewesha na kukuelekeza kwamba hiki tunakitoa kina sababu hii 1 2 3, athari yake ni hii, unachotakiwa kufanya ni hiki.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndio bidhaa ambazo zimekuwa ni korofi, na hatua tunazozichukua ni kuzitoa sokoni, lakini pia kutoa elimu kwa wadau.